Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine ambapo wito umetolewa kwa wananchi kutowaua washukiwa wa uhalifu na badala yake wametakiwa kushirikiana na polisi ili kuwezesha washukiwa hao kupeana taarifa muhimu kwa polisi. Mwandishi wetu Purity Nelima anaangazia taarifa hiyo.
Wakizungumza wakati wa karamu iliyowaleta pamoja polisi wa Webuye na wananchi, afisa mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Webuye Mashariki Martha Ngetich na naibu kamishna Peter Yegon wamehimiza kuwepo kwa uhusiano mwema baina ya polisi wa raia, wakikashifu visa vya umma kuua washukiwa wa uhalifu.
That when you find criminals there within your place, please don't do mob injustice. Please, just arrest, call us, so that the law is going to take its course.
Tuongee pamoja, tuonekane kama sisi ni ndugu na dada, in spite of the fact that we occupy different positions in the society.
Afisa mkuu ujasusi Peter Ramogi na kamanda wa trafiki Webuye Idris Alngano wametoa wito kwa maafisa wa polisi kuwajibikia maisha yao ili kujiendeleza, huku wananchi wakitakiwa kuwakumbatia polisi na kutangamana nao.
As individual, in your own capacity, how did you fare the year that we are celebrating having defeated?
Wananchi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara Alexander Mchai wamepongeza hatua ya polisi kuandalia karamu, wakisema ni mwanzo wa mageuzi katika polisi.
Kitu cha ajabu. Kama polisi mnaweza kutuita tushirikiane kushukuru, ni maajabu.
Purity Nelima, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.